Bila shaka asubuhi yako ni njema. Hii ni DailyNews Digital. Kama kawaida, kila asubuhi ninakupitisha kwenye kutazama zile habari ambazo hii leo zinapatikana kwenye magazeti yetu mawili hii leo, gazeti la DailyNews pamoja na gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Mimi ni Brown Kalaita ndiye ambaye pia nitakupitisha na leo kwenye magazeti yetu mawili, na hii leo ukipata nakala ya gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania, kuna taarifa nyingi ambazo zimeandikwa, lakini kubwa ambayo hii leo imepewa kipaumbele ni ile ambayo inasema Marekani yaahidi neema uwekezaji. Sasa kuna neema gani ambayo imetangazwa na Marekani? Ukipata nakala ya gazeti la HabariLeo hii leo utaweza kujua Marekani imesema kitu gani. Yote yameandikwa na gazeti hili. Lakini pia vituo vya afya 121 kujengwa ni wapi na nani ameyazungumza hayo yote? Gazeti lako la HabariLeo limekusogezea taarifa hiyo hii leo. Ipo pia hii leo taarifa ya Ummy aonya madedi fedha za maendeleo. Waziri wa TAMISEMI huyo amezungumza na gazeti la HabariLeo limeandika taarifa hiyo. Hakikisha unapata kinago baga ukinunua nakala yako ya gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Ipo pia habari ya bosi TanTrade aeleza upekee wa kiongozi mwanamke. Amemwaga sifa huyu kwa kiongozi mwanamke. Gazeti la HabariLeo taarifa hiyo imeandikwa na gazeti hii. Rais wa TLS kujulikana hii leo, kuna uchaguzi unafanyika. Basi pia pita kwenye mitandao yetu ya kijamii, tutakuletea kila linalojiri kuhusiana na uchaguzi huo. Kwenye upande wa michezo, gazeti la HabariLeo leo limekuja na taarifa nyingi, lakini kubwa ni ile ya polisi hefu kicheko na Mungo ya chapwa. Ni katika ukurasa wa michezo hii leo. Ukigeuza upande wa michezo, gazeti hili na taarifa hizo na kwa kina, kisha unapata nakala yako ili uweze kusoma undani. Lakini pia kwenye upande wa gazeti la DailyNews, the National Newspaper, hii leo na taarifa nyingi, na mimi nikupitisha kwenye vichwa vya habari tu kwa ufupi. Kubwa ni ipo ambayo inazungumzia kuhusiana na ukurasa mpya kwa wawekezaji, ni juu ya uwekezaji taarifa hii. Ukurasa huo nani kama ufungua, basi gazeti hili la DailyNews na taarifa hiyo. Lakini pia serikali yatupilia mbali ripoti ya UNHCR kuhusiana na wakimbizi. Kwa ajili gani serikali itupilie mbali? Basi gazeti la DailyNews linaandika taarifa hiyo. Na mipango mizuri kuboresha huduma za bandari pia utaweza kuijua hiyo mipango ambayo imewekwa kwa ajili ya kuboresha huduma za bandari. Mahakama yajidhatiti uwazi na mashirikiano na ushirikiano pia kwenye gazeti hili la DailyNews leo. Ukipata nakala yako utaweza kujua kile ambacho kimeandikwa kuhusiana na mahakama. Kwenye upande wa michezo, DailyNews na taarifa nyingi, lakini kubwa leo imeandikwa Gwambina wapania kuiangusha KMC Dar es Salaam. Ipo pia ya Gomez, kocha wa Simba huyu amesema kwamba hatufanyi makosa, vita ni vita. Kwenye ukurasa wa michezo hivyo ni vichwa vya habari. Kumbuka unaweza kupata huduma hii ya habari kwenye mitandao yetu ya kijamii, kwenye Facebook ya HabariLeo, lakini pia DailyNews Facebook pamoja na Instagram za HabariLeo na DailyNews, kwenye Twitter ya DailyNews pamoja na HabariLeo. Utaweza kufahamu hayo yote ambayo yanaandikwa, na kwenye mitandao yetu pia wa YouTube hapa tunaendelea kukuwekea matukio yote, video zinazotokea kila pembe ya nchi yetu. Mimi naitwa Brown Kalaita, ndio leo nimekufahamisha highlight ya vichwa vya habari kwenye magazeti yetu hayo mawili ya DailyNews pamoja na HabariLeo. Sina jipya zaidi ya kukutakia wakati mwema.